Katika Yesu Kristo ndipo Bwana anasamehe dhambi. Katika Yesu Kristo ndipo Mungu anarejesha watu. Katika Yesu Kristo ndipo Mungu anapatanisha, anazisahau zile dhambi ulizozitenda, anazifuta, hazitaonekana, unakuwa mpya, kwa sababu Biblia inasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu itupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, yamkini wewe una jina maarufu, yamkini wewe una jina linalotambulika, lakini hilo jina haliwezi kukuokoa. Liko jina moja linalookoa, ni Yesu Kristo. Hilo jina ni Yesu. Na maana Biblia inasema yeye atahukumu katika mmoja, na huyo mmoja ni Yesu. Kubali kuja kwa Yesu.
Amen.
Kubali kuokoka. Kubali kuja kwa Yesu. Yeye Mungu amekwisha gharamia, yeye Mungu amekwisha ingia gharama ili kumkomboa mwanadamu, na hiyo gharama amemtoa Yesu Kristo, Yesu Kristo. Na Biblia inasema wazi kabisa kama tulivyosoma hapa ya kwamba Mungu ameweka uthabiti katika mioyo ya wanadamu kwa kumfufua yeye katika wafu. Huyo ni Yesu, ndiye aliyekufa na akafufuka ili awaokoe wanadamu, ili amwokoe mtu mwenye dhambi, ili awaokoe wanawake kwa wanaume. Uje kwa Yesu, uje kwa Yesu, kubali kuokoka. Hatuna habari zingine. Haleluya!
Amen.
Maana Biblia inasema kila mmoja atalibeba furushi lake mwenyewe, na hilo ni furushi la dhambi. Hebu uje, hebu ukubali, hebu usije ukaangamia alafu ukasema sikujua. Unielewe na unisikilize, tunakwambia leo ili ujue ya kwamba iko hukumu, iko hukumu, iko siku ya hukumu itakuja, lakini mwenye kutuondoza katika hukumu hiyo ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Bwana anaagiza watu wote watoba, Bwana anaagiza watu warejee. Haleluya, haleluya! Hebu kubali kuja, kubali kuja. Haleluya!
Amen.
Nani atakupumzisha na mateso asipokuwa Yesu? Mateso, tabu, shida unazopitia kwa sababu tu ya wewe kuwa mtumwa wa dhambi, unajua vyema, unajua vyema, lakini leo Mungu anakutaka urejee, anakutaka akuondoshe kwenye hiyo mizigo. Umelemewa, unataabika, unatangatanga, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yeye anaweza kukuondosha hapo. Yuko Yesu aliyekufa msalabani, yuko Yesu aliyetolewa kwa ajili ya ulimwengu. Huyo peke yake ndiye anayesamehe, kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu, lakini huyo Yesu ndiye peke yake anayehukumu. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Yesu yeye ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Mungu, lakini pia yeye ni Bwana. Tunapolitaja jina lake, ayayayayaya, kusema inatetemeka kwa sababu ya hilo jina, kwa sababu ya hilo jina. Tunapolita Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Bwana, haitatenguliwa, haitakanusha, haitaondosha. Yesu ni Bwana, anaokoa. Ukubali kuja kwake akuokoe, ukubali kuja kwake ayatengeneze maisha yako. Haleluya! Kubali tu, kubali tu. Haleluya! Nasema Hakuna mwingine aliye kama Yesu. Yuko mmoja tu duniani, hata mbinguni anatambulika, huyo ni Yesu. Na hata kuzimu wanatambua ya kwamba Yesu ndiye mwanaume wa wanaume aliyemnyang'anya shetani mamlaka haya utawala na hizo nguvu akaweka kwa mwanadamu. Hebu kubali, hebu kubali, uje kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Nakuita uje kwa Yesu,
Yes.
nakuita umwamini Yesu,
Yeah.
nakuita
Funga macho yako, hebu kaa katika uwepo wa Mungu. Mwambie Mungu asikupite sasa. Funga macho yako, usishangae mtu.
katika jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Ramos,
katika jina la Yesu Kristo. Mateso yake imefika mwisho, mateso yake imefika mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Naamuru mateso ifike mwisho, bila alivyoteseka muda mrefu, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongolewa na mateso na taabu na shida kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namweka huru, namweka huru katika jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea ukombozi wako na uhuru wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza mkono na uwezo wa Mungu. Mateso imefika mwisho. Nakemea kila aina ya majini, kila aina ya majini kwa jina la Yesu. Jini makata so, kwa jina la Yesu natangaza uhuru, ukombozi kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nasema funguliwa, ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuwekwa kwa jina la Yesu. Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru. Nasema Jesus, Jesus, nguvu zilizokamata macho yake na walitoa kwa moto wa Yesu. Hai! Moto! Pegwa
Yeke.
kwa jina la Yesu.
Sheka kwa moto.
Wewe ambaye sijakuombea, sogea. Wewe ni operation, wewe ni operation kwa jina la Yesu. Wewe ni operation, wewe ni operation. Haleluya! Ondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni saa ya ukombozi.
Jina la Yesu Kristo, mapepo ya kila aina, jina la Yesu, saidia hapa.
Pegwa!
Robo hii
Ndio, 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 hakuna kitakachosalia. Tumesema kwa Yesu ni ukombozi, ni kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, kwa jina la Yesu.